A day after the Azimio la Umoja presidential candidate Raila Odinga campaigned in Mount Kenya region, Deputy President William Ruto was back in the region, leading his troops in a bid to solidify his support base ahead of the next week's elections. Now the DP, in the company of his running mate Rigathi Gachagua and a host of other leaders from the region, also held rallies in Murang'a and Nyeri counties. Clement Masombo has more.
As the 2022 election date gets closer, political leaders from various political formations have continued to make inroads in various parts of the country, popularizing their parties and selling their agenda to voters. On Tuesday, Deputy President William Ruto was in Mount Kenya region, touring the counties of Murang'a and Nyeri, where he drummed up support for his coalition from an area perceived to be one of his strongholds in the country.
Nyeri tumekubaliana jameni? Neguo tumekubaliana wera ni wera, ndio? Na tumesema vile tunaweka pesa ya serikali katika kampuni kubwa ya serikali, mwaka huu tutaweka pesa ya serikali pia kwa biashara ya mwananchi wa kawaida.
While addressing public rallies in Nyeri County, the DP and his troops made stopovers in Kieni constituency, Nyeri town, and finally in Gachagua's hometown Karatina in Mathira constituency.
Tumekubaliana ya kwamba tuko na bima ya afya. Wewe mwananchi wa hapa Kieni utaenda hospitali, utatibiwa na utaenda nyumbani bila ya kuulizwa pesa, kwa sababu tutakuwa na bima ya afya itakayosimamiwa na serikali ya Kenya ambayo italipa malipo ya hospitali ya kila Mkenya.
Hao police officers wetu, nyinyi police officers mtulie, mambo yenu iko sawa sawa. Nyinyi mumeumia miaka mingi tangu Mwai Kibaki aondoke, hamjapata nyongeza ya mshahara na marupurupu.
Ruto pledged to lower the high cost of living, targeting mainly essential commodities.
Si mumesikia tuko na mpango? Tumesema tunapanga kupunguza gharama ya maisha kwa kupunguza gharama ya mbolea na mbegu na kusaidia wakulima. Tumesema tuko na Marshall Plan.
And while asking the voters to turn out in large numbers come Tuesday next week, the leaders assured Kenyans that the country will remain peaceful even after the election's outcome.
Wale wanafanya biashara pahali mbalimbali katika nchi ya Kenya wataendelea na hiyo maneno bila furugu, kwa sababu maneno ya siasa ni maneno tunataka ikuwe ya amani.
Kwa hivyo tarehe 9 tumekubaliana kwamba ni William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua. Ni hapo tuko.
With just 6 days to the August 9th general election, political campaigns in the country have continued to gain momentum, with Deputy President William Ruto touring counties of Murang'a and Nyeri, seeking support ahead of next week's general election. Clement Masombo.
And still in politics, Wiper leader Stephen Kalonzo Musyoka took his Azimio campaigns to northeastern region.